Sasa mimi naitwa ndugu Albert Petro Kikoti. Kwenye hii familia huyu ambaye kwa sasa tumeleta mwili wake anaitwa Mwanahamisi Isa, ambaye wamekumbwa na shida ya kuchukuliwa na maji katika mto Mgolole, na maiti yake tumeipata sehemu moja ya kata ya Bigwa kwenye mashimo ya matofali. Hii kuchukuliwa na maji imetokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha usiku wa tarehe 10 majira kuanzia saa 7. Basi katika hiyo familia ambaye ni marehemu huyu ambaye tumemleta hapa, kulikuwa na watu kwenye hiyo nyumba, watu wanne. Baba mmoja ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Sengo, yeye aliweza kujiokoa. Kwa hiyo ametoka akiwa mzima, lakini alipelekwa hospitali huku akiendelea na matibabu katika hospitali ya Mission Mgolole. Lakini sambamba na hivyo, ndugu na jamaa waliingia mtoni kwa ajili ya kutafuta na kujua ni nani waliochukuliwa na maji. Wakamkuta Tracy Adolfu, mama mkwe wa huyu baba ambaye amejinusuru au amejiokoa. Pale tukafuatia tukamkuta amenasa pembeni ya mto. Lakini katika mazingira hayo hayo tuliendelea kutafuta, tuliweza kumpata mtoto ambaye huyu marehemu ni mtoto wake wa kike, anaitwa Asnati Sengo, ambaye yeye ilikuwa anaendelea na masomo sasa ya darasa la kwanza. Ina maana amehudhuria shule kama ni siku moja tu, umauti ukampata.
Rakibu Marugujo Shabani ni kamanda wa zimamoto na uokoaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa mkoa wa Morogoro. Ndugu wanahabari, heri ya siku ya Mapinduzi, na naomba kuwa brief kile ambacho kimeendelea kutokana na tukio lililotokea juzi, ni kwamba majira saa 5 asubuhi hii tuliweza kufanikiwa kuopoa mwili wa ndugu yetu Mwanahamisi Isa ambaye umri wa miaka 35 ambaye alipotea juzi. Kwa hiyo tulishindwa kuthibitisha aidha kuwepo na kifo chake ama majeruhi yake, kwa sababu tulikuwa hatujamuona mpaka ambapo jitihada za utafutaji na uokoaji zilipofanyika na kuweza kufanikiwa kuona mwili wake majira hayo ya saa 5. Kwa hiyo naenda na waomba ndugu zangu wananchi wa Morogoro kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za msingi sana katika nyakati hizi za kipindi cha mvua za masika ambazo tunaendelea kuzitarajia na tunaendelea kuzipata, kuhakikisha kwamba wanachukua jitihada za makusudi kabisa za kuepuka maji yanayotembea na mabwawa, kwa maana ya kuogelea na kuyavuka. Ni hilo tu. Na kingine ni kwamba